Jambo moja, kuna mdau mmoja alisema serikali iache kuwabagua wananchi kwa misingi ya vyama, kwamba labda hapa kama diwani yuko wa chama kingine anasema basi hapa hatupeleki maendeleo. Niseme mimi nimepata fursa ya kuwa serikalini. Serikali haijawahi kufanya hivyo kwamba iwabague wananchi kwa sababu ya diwani. Haiwi hivyo, kwa sababu kwanza kwenye uchaguzi wananchi wale wale wanaweza wakawa hawakuchagua diwani wa chama fulani, lakini wakawa wamechagua kiongozi mkuu. Inatokeaga hivyo. Kwa hiyo haijawahi kutokea ikawabagua, isipokuwa kwa sababu sisi sasa ndo mabalozi, tukielewa vizuri tutaweza kuwaelezea na wengine. Isipokuwa wewe inatokeaje, inaweza ikatokea mazingira gani? Inawezekana ikatokea sera, na iliwahi kutokea siku za nyuma sera ya aina hiyo, either development partner au serikali yenyewe ikaweka utaratibu kwamba jengeni boma la kituo cha afya, serikali itafunika, ama jengeni boma la darasa, serikali itafunika. Sera ya aina hiyo imewahi kutokea, ni sehemu ya D by D na yenyewe. Sasa anaweza akatokea diwani mmoja akidhani ataonekana ni mtetezi kwa waliomchagua, akasema hapa kwangu hamna kujenga hilo boma. Alafu na wananchi wanaheshimu kiongozi wao, wakaamua kwenye eneo lao hilo kuto kujenga hilo boma. Sasa ikitokea maboma kata zingine yamekamilika, serikali itaenda kufunika, haiwezi kupeleka mabati eneo ambalo boma halikujengwa. Inaweza ikatokea ya aina hiyo. Na hata kwa DPs unaweza wakatokea wengine wanatoaga sharti la aina hiyo kwamba jengeni hostel, sisi tutatoa chakula. Eneo lile msipojenga hostel hawapeleki chakula, wanafunzi watakuwa wako majumbani kwao. So ni nzuri kama alivyosema Mheshimiwa Rais juzi, ni nzuri sana kwenye masuala ya maendeleo kama nchi tukawa na lugha moja. Yale hasa yanayohusu maendeleo ni nzuri sana kama nchi tukawa na lugha moja.
Nukta TV.